Tuna furaha kubwa sana kupata huu mradi wa barabara, na alichangia tupate hii barabara ni Mheshimiwa Dan Kazungu alipokuwa ni mbunge wa Malindi. Dan Kazungu alipewa huu mradi wa barabara pamoja na bridge, lakini saa hii tunasikia kwamba barabara imetengenezwa na kina Aisha Jumwa, kina Mung'aro. Sasa wanavamia mradi wa mwenzo wao, watafute mradi watakaojivunia nao. Hii barabara tunajua alitengeneza ni Dan Kazungu. Hii barabara ilikuwa ina historia kubwa sana, ilikuwa barabara ni mbaya sana, lakini sasa hii tuna furaha kubwa sana tukapata hii barabara kwa kupitia Mheshimiwa Dan Kazungu alipokuwa ni mbunge. Okay, kabla barabara itengezwe, barabara ilikuwa mbaya sana. Barabara ilikuwa wakati mvua namna hii ikinyesha, huwezi enda Malindi kwa haraka na unakaa ukishinda mna matope barabarani. Lakini sasa hii hata ukivaa nguo ya pasi unaonekana kwamba uko kwa barabara nzuri kabisa. Barabara sisi tuna furaha kwa hii barabara kwa kutengenezewa na Mheshimiwa Dan Kazungu. Tunamshukuru Rais vikubwa sana kwa kutuletea huu mradi wa barabara. Mungu ambariki mahali alipo. Na wale viongozi wanaojitweka wanasema huu mradi wa barabara ndio walioleta, wasiingie kwa mradi wa mwenzao, watafute mradi mwingine watakaojivunia nao.
Hii barabara ilianza na Dan Kazungu, alianza kutembea na miguu kutoka mwanzo wa lami mpaka Bolala. Alivyoanza ilikuwa barabara haina hata lami, ilikuwa ni mashimo, mvua ikinyesha maji yanajaa barabarani mpaka mapikipiki haiwezi kupita, magari haiwezi kupita, yapita na kando kando. Ndo akatuonea huruma, akasona, akaenda kuongea na Uhuru. Uhuru akatoka huko akaja mpaka huko akaanza kuiangalia hii barabara, ndo akaanza kutengeza hii barabara, ndo sasa ndio endelea vizuri. Ndo twatembea sasa, unaweza ukaenda Malindi kwa haraka bila shida yoyote. Kuna watu wanatetezi wanasema hao walishughulikia nao walitengeza barabara na Dan Kazungu ndio yeye ndo ametengeza. Tuambia Dan Kazungu yeye ndio ajua kutengeza, hao hawezi. Wamwache Dan Kazungu atawale. Biashara watu wanaendelea vizuri, kujifungua watu wanaenda bila shida yoyote, watu wakaenda bila hawapati shida kutetemeka, mtu aweza kaza njiani kwa sababu barabara kwa ni chafu. Sasa ni watu waenda mpaka hospitali vizuri kuzaa. Hata humalizi nusu saa tushafika Malindi. Kitambo ilikuwa tukimaliza madakika. Kitambo ilikuwa tukipata shida. Saa ingine ilikuwa tukienda na Gede, azunguka mpaka Malindi ndio fuate lami ya Gede. Lakini sasa hii tuna raha sana vile tumepata lami. Wamama wana raha sana kwa sababu wapata lami, kwa sababu biashara zao zaenda vizuri.
Hii barabara twashukuru Dan Kazungu wakati alipokuja akaenda akalonchi huku Gede kuangalia ninio Longobaya kuangalia hii barabara, alipokuja kulonchi kumaliza haikukawia barabara tukaanza tukatengezewa. Akaenda akamwambia Uhuru, Uhuru ndio akaja akaanza kututengezea. Na kuna wengine wanajigamba wakisema kwamba hao ndio wamefanya hii barabara tuletewa huku tutengezewe. La hasha, alianza hiyo ninio kuleta huu mradi. Twamshukuru Dan Kazungu. Alipokuja kuona twateseka sana, ndio akatuleta, akaenda akazungumza na Uhuru tukaletewa hii barabara. Hawa wanaojitweka hata hatuoni mafanikio yoyote, kwa sababu hapo zamani tulikuwa twateseka sana. Ukitaka kuenda nini, ukishuka mavumbi, magari hayapiti. Lakini Dan Kazungu aliposikia huu msimamo huu, alipokwenda kumwambia Uhuru, twashukuru sana. Inatusaidia kwa sababu ya biashara, na hata kama mjamzito haikawii, ukipata nini tuktuku ni nini, mara moja wafika tayari hospitali na wapata matibabu. Wakati huo wa barabara ilipokuwa bado haijatengenezwa ilikuwa mbaya sana sana, hata ilikuwa huwezi pita, mara gari za shikwa, mara gari zaanguka. Lakini hivi twashukuru kwa usafiri wetu tulivyowekewa hii lami, haina shida kabisa. Twaenda twarudi, hata si dakika za kuhesabu, tukienda twarudi tayari. Twaona tuktuk. Magari wakati huo yalikuwa si mengi, zilikuwa ni gari tu za kuhesabu. Lakini kuja kuwekwa hii lami, tukutuku ni nyingi, mabajaji ni mengi, gari nyingi sana zatumia hii njia, twashukuru sana.
Hii barabara imetusaidia sana. Before itengenezwe ulikuwa uweze na Malindi unatumia muda mrefu sana, muda mwingi kwenda Malindi yani. Uweza tumia kama lisali moja kwenda Malindi, lakini saizi hata 20 minutes ni nyingi, umefika town umerudi yani.
Hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Dan Kazungu kwa kusaidia na hii barabara. Hii barabara ilikuwa rafu sana. Mwanzo hapo kwa mlima hapo juu hapo. Hapo ndo kulikuwa vibaya sana, mashimo mashimo, yani mpaka mara ilikuwa hakuna yani. Sababu imeoshwa na mvua yani. Lakini saizi venye iko sawa yani. Barabara inaenda mpaka Voi. So wazungu wanashika barabara wanaenda Tsavo. Alafu kuna sisi watu wa bajaji yani imetusaidia kwenda Malindi, unatumia mafuta kidogo kwa sababu barabara ni nzuri. Hata hii trading yenyewe saizi imeanza kuinuka kwa sababu ya barabara. Hii trading center yenyewe imeinuka. Kuna mashamba watu wamekuja wakanunua wageni, tunajua hayo ni maendeleo pia, watu watakuja wata invest, vijana watapata kazi.
Lakini nilipoenda kwa serikali, baba atawaambia hapa na Junet amewaambia kidogo. Leo kuna barabara ya Salagate imejengwa, si ndio? Bridge Marafa kwenda Baricho imejengwa na daraja inajengwa, kweli ama urongo? Bamba si imejengwa? Watamu baharini hapa nikiwa mjumbe nilianza. Kuna watu wanapiga picha wakidanganya watu hapa, oh nimeleta lami, sijui nimeleta nini. Hii barabara inajengwa na hivi karibuni nitakuwa hapa na rais na waziri wa barabara tukiinspect. Mimi Mung'aro ndio nilianzisha barabara ambayo sasa inawekwa lami ya kutoka Malindi mpaka Watamu, na itaanza tena Gede, Mijomboni mpaka Kakuyuni pia itawekwa lami. Kwa hiyo mradi. Sasa mimi nataka kuuliza hao watu wanaimbaimba kwamba wameingia serikalini, ni lipi kama Junet alivyouliza wameleta? Nitazunguka niwaelezee kwa vizuri point by point. Nitatuma timu yangu ikuje Dabaso na kwengine, mujaze ile mifupa pale nimetengeneza, museme hii mradi Mung'aro anataka kuweka hapa wa stadium, tungependa afanye hivi. Hii Nyayo Stadium ya Kilifi tunataka iwekwe mataa ama ikuwe ya giza, mtakuja mtie huo ukarabati. Mimi siji kutangaza ya kutoa kiongozi huyo, mimi nataka kuleta manifesto ya kubadilisha Kilifi.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa hafla hii. Mimi naitwa Meja Daniel Mung'aro, mimi ni mstaafu wa Jeshi la Anga la Kenya.
Tutakapoanza taratibu yetu itakuwa ni kipindi cha kupata nyimbo za faraja na kutizama.
Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi.
Sio miti pia ni short. Unataka kwenda ndani.
Umemwona wapi? Mimi nimesikia amelilia hapa kwa hii bonde.